Mara tu taarifa za Rais mstaafu Emilio Mwai Kibaki kufikishwa katika hospitali ya Karen kwa dharura jana usiku zilipoanza kumiminika, ulinzi uliimarishwa katika hospitali hiyo, huku jopo la madaktari likiongozwa na mmiliki wa hospitali hiyo Dr. Dan Gikonyo wakimshughulikia. Dr. Gikonyo amekuwa tabibu wa kibinafsi wa Kibaki kwa miaka mingi. Na kisha gari la kuwabeba wagonjwa likifuatwa unyo unyo na msafara wa magari likaelekea katika uwanja mdogo wa ndege wa Wilson kumfikisha Rais mstaafu Kibaki kusafirishwa kuelekea Afrika Kusini kwa matibabu maalum. Rais Uhuru Kenyatta alimtembelea mtangulizi wake na kushauriana na familia ya Mzee Kibaki, na ndipo uamuzi wa kumsafirisha hadi Afrika Kusini ulipoafikiwa. Kibaki mwenye umri wa miaka 85 amekabiliana na maumivu yaliyotokana na ajali mbaya aliyopata mwaka 2002 katika makutano ya barabara ya kuelekea Nairobi na Machakos alipokuwa katika pilkapilka za kampeni. Na licha ya ajali hiyo, Mzee Kibaki alichaguliwa kama rais wa tatu kwa tiketi ya muungano wa NAK na kukomesha utawala wa zaidi ya miongo minne wa chama cha KANU. Mwezi Aprili mwaka huu, Rais mstaafu Kibaki alimpoteza mkewe Mama Lucy Kibaki aliyefariki mjini London baada ya kuugua kwa muda. Serikali inatarajiwa kutoa taarifa rasmi kuhusu matukio ya kuugua kwa Rais mstaafu Kibaki na mikakati ya kutibiwa kwake nchini Afrika Kusini. Francis Gachuri, Nipashe Jumapili.